Yes, salamu assalamu alaikum. Hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Abisai Kachero, mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Eh bwana Kachero, mambo yanakwenda, umefurahi eh?
Mambo yanapenda sana. Nimefurahi.
Kilichokufurahisha nini
Nimesikia kuchakata na kupepeta hapo kabisa, yani hapo ndo kwenyewe.
hapo ndo napokugusa kabisa. Habari mjini ni nyingi kweli kweli. Dar es Salaam Young Africans huko mambo yanawaka. Wengine kwenye video wanasema kwamba Yanga wanahitaji striker, wengine wanasema namba 10, wengine wanasema kuna namna Yanga sasa inabidi waongeze upande huu. Kila mmoja amekuwa na yake. Tuambie sasa habari za kikachero huko zinasemaje? Yanga wanakwenda kuboresha eneo gani na ni kwa nini sasa Yanga wa stick na eneo ambalo wanakwenda kulitaja?
Kwa taarifa za Kikachero nilizozipata kutoka Yanga ni kwamba ni kweli wana mahitaji kwenye maeneo hayo, kiungo mshambuliaji, mshambuliaji striker, kiungo mkabaji, lakini wanafahamu hili dirisha dogo, kwa hiyo wamechuja kipaumbele ambacho nafasi ambayo wanaitaka zaidi kuimarisha ni nafasi ya kiungo mshambuliaji, tumezoea kuita namba 10 au kwa lugha nyingine mbadala wa Stephane Aziz Ki,
Ndio. Ndio. Dumbia hafiti bado.
bado hajafiti. Yes, kwa hiyo kwenye kiungo mkabaji, kwa sababu Duke Abuya ameingia vizuri, amewapa option kwamba yupo, kwa hiyo wanamwekea na viungo wengine kwa ajili ya timu kwenda, ila kwa sasa kwa muda ambao kuna mapumziko kupisha AFCON, kiungo Mudathir Yahya atafanyiwa upasuaji wa goti, atakaa nje muda kidogo, then mashindano yakirudi mwezi Januari kwenda Februari anaweza kuwa sehemu ya timu akarudi kupatana na Abuya kwenye midfield, kwa sababu wameonekana ni watu ambao wanaelewana
Ndio. Wana combination nzuri kweli kweli.
Abuya, Mudathir then na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako ni kwamba Yanga wanasaka kiungo mshambuliaji a number 10 pure ambaye atawapa option ya kutengeneza nafasi na kufunga magoli, eneo la ubunifu kuongezea, kwa sababu kwa sasa imeonekana Yanga ikimkosa Pacome Zouzoua, namna yao nyingine ya kutengeneza nafasi inakuwa ngumu. Mchezo ambao Yanga walicheza dhidi ya Fountain ulionyesha hilo.
Hakika.
Jamaa alianzia bench, Yanga aliongoza goli moja na Fountain alikuwa kama anarudi kwenye mchezo baada ya kuona mbona goli moja, lakini alivyoingia yeye tu kuchukua muda mrefu akafunga goli la pili, na ulianza kuona pale mbele kuna passes zinafika kwa washambuliaji na viungo wenzake ambazo mwanzoni zilikuwa hazifiki kutokana na ustadi wake wa kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo wanahitaji kumuongezea nguvu kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma kwamba alikuwepo yeye Maxi pamoja na Stephane Aziz, wote wamehusika kwenye magoli 15 na kuendelea. Inakuwa ni faida. Huyu asipokuwa kwenye siku nzuri atafunga huyu, huyu hayuko siku nzuri ataassist huyu. Sio rahisi wote watatu wasiamke vizuri. Kwa hiyo Yanga nahisi wamechekecha, wameona wakati Ekuya anaingia taratibu taratibu, Boyeli anaingia taratibu taratibu, Dube kuna muda anakosa nafasi, nani anaweza kumsaidia Pacome? Wameona waingie sokoni. Kwa hiyo kwa sasa nakuthibitishia hapa kwamba wanatafuta kiungo mshambuliaji. Yes.
Dumbia anamisi sehemu gani? Wenyewe anasema hata Stephane Aziz Ki alipoanza mara kwa mara ya kwanza, kwa maana kuingia kwenye ligi ya NBC Premier League, alikuwa na lega lega, lakini msimu wa pili akakiwasha vizuri kabisa. Kwa nini Dumbia wasimpe muda?
Wanaosema Aziz Ki amelegalega, ningetamani wanipe maelezo ya kulegalega ni kufanyaje, kwa sababu yule bwana msimu wake wa kwanza alifunga magoli 9 na assist 3, involvement ya goli 12, magoli.
12.
Kwa hiyo sasa huyo mtu amelegalegaje?
Lakini sio Stephane Aziz Ki wa ule msimu ambao unafuata alikuwa na
Mchezaji akiwa mpya kuna muda anahitaji kwa ajili ya kuzoea.
Ndio.
Ukisema mtu analegalega, maana yake hafanyi vile inavyotakiwa kufanyika, ila Stefan alikuwa anapambana kufanya kwa sababu alikuwa mazingira mapya, mpaka baadaye alipokuja kufit, kwa sababu nakumbuka kocha Nabi alikuwa anapata tabu kutafsiri nafasi yake. Nakumbuka Faisal alikuwepo, kwa Faisal alikuwa as a number 10, alafu Stefan Aziz lakini yeye ukimwambia Aziz ni winga, Nabi anakuambia no, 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 no.
Hakika. Atokee pembeni.
Anacheza kwenye half space ili Koldo apite beki wa kulia, anacheza hapa ndo anakuwa na ubunifu.
Ndio.
Kuna siku amweki kwa sababu ya fitness, Anaona aende na Faisal ambaye ana uwezo kudrop kusaidia kuja kucheza na midfielders wakati wote wa mechi. Kwa hiyo it was a fitness reason. Baadaye akaanza kugia game yake. Msimu wa pili amekuwa top scorer, lakini fitness yake kila mtu aliona imebadilika.
Ndio maana nikasema
Kwa hiyo magoli 21, assist zake 7, I mean 8, kahusika kwenye magoli 29, amekuwa MVP, top scorer. Hii huduma ya magoli 29 hii kwenye namba 10 Yanga hawana. Kimataifa kule kuna msimu alikuwa amehusika kutengeneza nafasi nyingi, yeye na Chama nafasi 5-5.
Ndio. Ndio.
Hiyo Yanga wanaikosa hiyo kimataifa. Kwa hiyo wanataka kuipata kwa kiungo mwingine mshambuliaji, umeelewa? Kwa hiyo kwenye kulegalega wakati mwingine ni maneno ambayo yanatoka kutokana na matumaini ya watu. Walimuona ameifunga Simba Kiwasi Mimosas, walimuona ikiwa na namba zile wakajua zitahama tu kwa lazima. Na lazima mpira upe muda wake.
Na ndio maana tukasema labda Doumbia apewe nafasi ili tuone namna gani na yeye anaweza kaingia kwenye mfumo, labda mazingira bado hajazoea.
Sasa kwa Doumbia
Au wewe tayari umeshamkatia tamaa moja kwa moja?
alivyokuwa kwenye fomu yake ya kuwa namba 10, alikuwa central midfielder, tumezoea kuita kiungo wa kati au nambari 8.
Ndio.
Huyu anapimwa kwa pasi nyingi sahihi za kuchezesha timu, playmaker.
Ndio.
Anapimwa kwa kutengeneza nafasi kwa kiasi, lakini anapimwa namna gani anafunga magoli kwa kiasi. Kiungo namba 8, ukiondoa mpira wa Ulaya, wa Afrika huku, kwenye mechi 30 akikufungia magoli 5 ni mengi, mengi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini akikupa pasi 80% za usahihi, hiyo ndo kazi yake. Timu inafunguka kupitia yeye. Anafanya mpira ufike sehemu ambao haufiki kirahisi, kufungua njia timu ianze kucheza katikati kuendelea. Ukimwambia chance creation kwenye mechi 30 akitengeneza nafasi 15 ni nyingi mno kwa kiungo namba 8, sio? Kwa hiyo Doumbia namba zake za kule Ulaya, Jamhuri ya Czech ligi daraja ya kwanza, mpaka Finland, mpaka kuna time akaenda Burkina Faso, hakuwa anavuka kwenye 10 plus magoli na assist. Assist 3 5, magoli mawili matatu, kamaliza, kwa sababu ni kiungo wa kati. Sasa ukimtoa yule ukamweka Yanga afu ukasema mpe muda, hautegemei kimiujiza tu aanze kuzoea kufunga akiwa Yanga, aanze kushoot kwenye magoli 20, assist 18, assist 10, assist 8, sio rahisi, kwa sababu hata lile eneo la kucheza za namba 10, moja ya kitu kinachomkwamisha ni the way alivyo kwa hoja ya fitness.
Ndio.
Inahitaji timu haina mpira, wewe umeshaenda juu kupress pale. Timu inapitwa na pasi za build up, wewe unarudi kucheza na viungo wenzako, unafanya muwe watatu. Double pivot wawili na wewe, triangle hiyo inasaidia kukaba. Sometimes unashuka hadi kwenye D, timu ikitoka inaanza kukuangalia upige pasi ndefu au kokote kutafuta nafasi ya kushambulia kwa counter. Then unawe unaenda kuongeza idadi kwenye box ufunge. Ukifanya hivi dakika 90 utakuwa na mapafu kweli kweli. Sasa hiyo Doumbia anamshinda. Mimi nilikaa hapa siku nikakupata fiti.
Ndio.
Kwenye mechi nyingi ambazo anaanza huwa havuki dakika 60. Ametolewa dakika 57, 57, 57, 58. Na kuna mechi moja alicheza hadi dakika 80. Na kuna mechi ya Wiliete alianza Angola lakini hakurudi kwa dakika 45. Kwa hiyo kuna ile catapult vest, kuna chip ambayo mchezaji anawekwa, watu wa utimamu wa mwili wanaona performance yako ya mazoezi. Ile ndio inaamua wewe unacheza dakika ngapi. Kwa hiyo unavyoona unambadilisha vile, sio kama kuna chuki, sio kama unamuona ajui, wanaona ndo level yake ya fitness inataka hivyo. Kwa hiyo kwa muda ambao alikuwepo Yanga mpaka leo kuzungumza swala la fitness, nimeona gumu, nikafuatilia, nikagundua yupo kwenye muda wake wa mwisho wa kumalizia mpira kwa sababu alishatumika Ulaya na nini. Kwa hiyo yuko pale.
Kwa aina ya timu kama Yanga, kwa maana ya kwamba wamefeli kwenye usajili wetu direct
Kwa Doumbia ambao ulilengwa kuchukua nafasi ya Stephane Aziz, ni wazi mpaka hapa tulipofika wamefeli. Mbona yuko wazi, ana goli lolote bana?
Unaiona nafasi ya Chama
Ana assist moja mechi ya Wiliete ambayo alipiga kona, Jobu akafunga kwa kichwa, lakini kwa muda kama huu ungekuwa unamjadili Aziz kwenye fomu yake tayari kuna magoli na ana assist zake kwenye kimataifa na ndani.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo ushawishi wake wa performance kwenye mchezo upo chini sana kusema kweli. Kwa hiyo Ndio maana hata wao wameshtuka, wanatafuta kiungo mshambuliaji.
Wameshtuka.
Akili Yanga wanazo, baada ya kuchungulia kuona huyu sio tulivyotegemea, ngoja tujiongeze kabla mambo hayajawa mengi hapa.
Ndio. Ndio. Nafasi ya Chama kama angekuwepo unaiona pale.
Chama alikuwepo Yanga, lakini hakuwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo hata angekuwepo sasa hivi ilikuwa vile vile tu,
Kwa timu hii, timu imebadilika badilika ya mifumo pia.
bado ingekuwa vile vile kwa sababu kushoto pagumu, kushoto pagumu, Pacome anatokea huko, anabadilishana na Max kwenye namba 10.
Cheza angecheza namba 10, namba 10 angecheza.
Pagumu kuna Max. Max anakuwa Max Mudathiri Abuya, Pacome Dube Ekue. Kwa hiyo Pacome anakuja kwenye namba 10, anakuwa free, anarudi huku. Max anakuja kwenye 10, anakuja kuwa na viungo wenzake. Kwa hiyo huu mpishano ungekuwa ushamkaba Chama tayari.
Kwa wachezaji wa kizawa unamwona mchezaji gani ambaye namba 10 pale akikaa Yanga pale inakuwa unyama sana?
Faisal
Uwezo huo haupo sasa.
wa kumsajili? Mimi nimejibu swali, sijasema uwezo wa kumsajili. Umeniuliza mzawa anayemuona ana uwezo wa kucheza namba 10 Yanga, nimejibu Faisal. Kama ni la kusajili yule lingine.
La kusajili kutokezea. Sasa tumwache Fei. Sasa Fei hiyo ni Yanga nyingine sasa. Inabidi aachwe Fei sasa.
Kumwacha Fei, atafuta mchezaji mwingine mzawa.
Mzawa.
Singida wana namba 10 mzawa, ukienda Simba wana, ukienda JKT formation yao 352 343. Kuna muda anaingia Kapalata, Kuna muda machezo kama naibia hivi midfielder.
Utizame na aina ya timu, lakini ile ni Dar es Salaam Young Africans.
Mimi nimejibu Faisal tu.
Hamna mwingine. Kwa hiyo kwa wachezaji wa ndani zaidi ya Fei, Yanga wakisajili mchezaji mwingine nambari 10 hapo hamna kitu.
Nitumie tu lugha kwamba uwezo wa huyo mchezaji mwingine mzawa wa kiungo mshambuliaji sijamuona kumzidi Faisal.
Ndio.
Kwa hiyo kama Faisal hawezi kwenda Yanga, maanake hawezi kuwa na uwezo wa juu, hawezi kupata uwezo wa juu kwa kiungo mwingine mzawa as a number 10.
Ndio. Manake hapo wasajili mchezaji kutoka nje.
Ndio wanachokifanya. Yes, ndio wanachokifanya.
Basi Mwalimu Abisai, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukrani sana.